Ujambo mshikaji wangu sehemu zote ambapo upo na vile vile unapotizama ama unaponisikiza, kumbuka kwamba DURB Radio ndio mpango mzima. Niite Ahmad Khalif, kijana mashavu mashavu, kama kawaida, wajua napenda kutabasam, kile nisichopenda ni ushambwega. So kuna masuala ambayo ningependa tuweze kuyazungumzia siku hii ya leo. Wajua kuna maisha ya majini. Majini simaanishi maisha ya ndani ya maji, namaanisha majini viumbe, na kuna maisha ya sisi binadamu. Watu wengi huwa hawana elimu ya majini, na ndiyo basi leo ningependa kukuzungumzia ama kuyazungumzia ili niweze kupa uelewevu. Sasa sikiza hii. Kuna mida fulani unaweza kuwa unafanya vitu vyako unaona haviendi. Hii dunia kuna watu ambao hawapendi kuona kwamba wewe unaweza kuendelea katika maisha ya kwako. Ndio maana watafanya yote yale ambao wanaweza kwenda katika ushirikina, miambino, ili kuhakikisha kwamba maisha yako hayaendi kisawasawa. Unashangaa unafanya biashara zako lakini haziendi bwana. Unapata mihela lakini unaona haziendi popote. Na watu ni ngumu kuweza kuwajua. Ushasikiza bwana wewe. Sasa mimi nataka kukupatia suluhisho ambao unaweza kukusaidia. Sasa sikiza. Mara nyingi labda mtu anaona unaweza kung'ara, anaona unaishi maisha ya kifahari, alafu ndo basi anaanza kutupia vijembe vya kimiambino, yani vijembe vya kishirikina yani. So kaka, sometimes akili yafaa tu kutumika kidogo, eh? Mida fulani amua tu tembea, hata ukiamua tu chukua tu zile zinaitwa champali ambazo zimechakaa, tembea nazo tu. Tembea nazo tu. Hii ni mbinu moja ya kuweza kuwachanganya adui zako. Ushasikiza bana wewe. Unajua watu ukisema haya maswali ya majini hapo watu wanaona kama ni uongo. Sasa watu wakiona ni kana kwamba unahangaika, wao ndo wanafurahia. Hakuna chochote ambacho wataweza kufanya kuweza kukudhuru. Cha pili, hata kama ni kuhakikisha kwamba unatembelea suruali ambayo imelaluka, bana wewe fanya hivyo. Chakaa nywele nini. Unajua kuna binadamu ambao wameumbwa kwa wivu sana, hawapendi mafanikio mtu fulani. Na mweza kufungua biashara sehemu fulani, ya? Inaanza kunoga, inaanza kufanya vizuri. Kuna watu ambao wanaabudu miungu tofauti. Wewe usidhanie kama wewe unakwenda chini kwenye sijda unaabudu Mwenyezi Mungu, ama kama wewe ni Mkristo labda unakwenda pale kanisani unamwabudu Mwenyezi Mungu. Usidhanie kwamba kila mtu ambaye yuko nawe pale anamwabudu huyo Mungu ambaye unamwabudu wewe. Kuna wengine wapo pale kuonekana kimwili tu, ila njia ya kiroho, the spiritual form ama the spirituality sio ile ambayo wewe unafikiria. Unaweza kuwa unang'ang'ana hapo na maabudu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini mwingine yuko pale anaabudu vitu vyake. So binadamu wapo tofauti, wengine ni marafiki, wengine ni familia, na mara nyingi inafanyika kwa familia na marafiki. Wao ndio watu ambao wanaweza kukuonea wivu kwa biashara yako. Ni ngumu sana kupata ndugu ambao umezaliwa naye kwenye nyumba moja, kwenye tumbo moja, baba moja, kuingia kwenye ushirikina kuweza kukudhuru, ila ipo kwa asilimia chache ipo. Ila kuna ile extended family, labda unapata baba na wake wawili, watatu, wanne, watano. Ushasikiza bana hii. So wakiona labda nyumba moja kidogo mwangaza yazidi kuwaka. Nikisema mwangaza namaanisha mafanikio. Ikiwa nyumba moja kunazidi kuwa na mafanikio, basi uona mtu anazidi kuingia kwenye uganga, anazidi kuingia kwenye ushirikina, kutumia majini wale wabaya, ili kufanyaje? Kuhakikisha kwamba unadidimia, maisha yako yanaangamia, unapata mihela lakini hizi hela huoni kama zinakusaidia. So watu kama hawa inafaa tujue jinsi ya kuweza kuishi nao. Nitawasimulia kisa kimoja. Niliwahi kuwa na rafiki ambaye kuna kipindi alikuwa anajaribu kwenda shuleni, anakuwa mgonjwa, tena anakuwa mgonjwa kabisa, anaweza kulazwa pale hospitalini.
Ila alipogundua kwamba labda maradhi haya yanatokana kwa mikono ya binadamu na ushirikina wao, ilibidi basi kila anapokwenda nyumbani labda anatoa zile sare za shule, anavalia nguo za nyumbani, ila zile ambazo zimechakaa, anatembea kwa mguu tupu. Sasa wale wanajamii wakiona kwamba huyu kijana anahangaika, maisha yake hayaendi, sasa wanafurahia. Ona, sasa hiyo ni mbinu moja ya kuweza kuwachanganya. Kwa hivyo usione mtu yote ambaye anatembea barabarani kuwa kama mwenda wazimu, eti ni mwenda wazimu. Usione mtu yote ambaye amechakaa ukadhania kwamba ni mchafu. Hapana. Wengine kuna vita ambavyo wanapigana navyo kuweza kufumbana macho ili tu waweze kufanikisha maisha yao. Ushaelewa? So ukishagundua kuna dalili ambazo unaweza ukajua kwamba majini alba yamekuingia. Na unajua majini wanaishi kwa mishipa ya binadamu kama mtu ameweza kutumia majini. So ya kwanza unakuwa kwa mvivu sana. Unakuwa mvivu sana. Yani unahisi tu kama ni masuala ya kazi hutaki kabisa, unakuwa mvivu sana. Cha pili, unakuwa ni mtu ambaye saa baada ya saa wewe unatamani tu kulala. Yani wewe usingizi haukutoshi, unalala dakika 10 unaamka, unahisi tu yani kivingine tofauti, mwili sio wako. Baada ya dakika tena 30 zingine tena unataka ulale, yani wewe upo tu. Aya, ukitajiwa masuala ya Mwenyezi Mungu, ukitajiwa masuala ya Muumba, yani kidogo hautaki kusikia. Kama ni Muislamu ukisikia masuala ya Qurani, yani hutaki kusikia. Ukisikia adhana, yani unataka tu uifunge tu kabisa, yani mambo ya swala unasahau. Wajua? So hizo ni dalili za kwamba wewe umeweza kuwa asilimia kubwa umetupiwa majini. Ila hapo kwa elimu ya kutoa majini sitadanganya, mimi sina. Kuna wale ambao wamenizidi, unaweza ukatafuta maustadha wale ambao alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameweza kuwajalia uwezo wa kuweza kusoma sura za Qur'ani na kuweza kutoa hayo majini. Ila cha muhimu zaidi, jua kwamba ushirikina upo. Ushirikina upo. Kuna watu wanaweza kukulaza kitandani mwaka mzima tu ili kuhakikisha kwanza watakapogundua wewe ndio kiungo muhimu katika familia fulani, wakijua kwamba wewe unapendwa ni zaidi na familia fulani, hivi kwamba wanajua wanaweza kutumia wewe, unaweza ukapata hela, ila kwa sababu unampenda mama yako na uwezo ukataka kuona mama yako akihangaika, itabidi zile hela umeweza kupeleka wapi? Kwa mama kuweza kumfanyia matibabu. Unaweza kuwa unapata milioni, lakini watatupa magonjwa ambayo hiyo milioni itaishia kwenye matibabu. Shaelewa hii? Watamhangaisha kipenzi chako. Kama ni baba.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.